Vijana wa Katoliki na waamini wote kwa ujumla jimboni Kigoma wametakiwa kutambua kuwa binadamu anapokuwa mdhambi mbele za Mungu ni sawa na Adamu alipokuwa katika bustani ya Edeni alipomuasi Mungu. Hayo yamesemwa na Askofu Joseph Mlola ALCP/OSS, askofu jimbo Katoliki Kigoma, wakati wa homilia yake kwa vijana katika azimisho la sadaka ya misa takatifu iliyofanyika Amani Beach jimboni Kigoma. Na hapa anaeleza zaidi.
Alipokuja kule bustanini, bustani ya Edeni, alikuta au anaingia hawaoni. Ndipo alianza kuita, Adamu, uko wapi? Mnakumbuka majibu yake? Mnakumbuka majibu yake? Walijibu nini? Walikuwa wamefanya nini? Wamejificha. Ni kwa nini walijificha? Kwa sababu walikuwa uchi. Maana yake mbele ya Mungu ukiwa katika dhambi unakuwa uchi, na hivyo utakimbia uso wa nani? Wa Mungu, unajificha. Na unapokimbia uso wa Mungu, maana yake uzima haupo. Yesu alikuja ili aturudishie uzima huo.
Askofu Mlola amesema kuwa kuacha dhambi na kumtumikia Mungu ni pamoja na kutumikiana na huko ndiko kupendana. Aidha amesema kuwa vijana kushibishwa kwa neno lake na sakramenti zake na kusema kuwa watachoka katika safari yao na kupoteza matumaini endapo watakuwa hawajashikamana na Mwenyezi Mungu.
Duniani sio nyumbani pa kudumu, ni mahali pa kupita, ni mahali pa hija. Tunaelekea katika makazi yetu ya kudumu mbinguni, na hiyo mbingu lazima tuitafute, lazima tuifanyie kazi, namna tunavyoishi kwa kutumikiana, tukiwa tunampenda Mungu na tunamjua Mungu. Na anayemjua Mungu na kumpenda Mungu sharti pia ampende nani? Jirani yake. Tukitembea peke yetu bila kuongozwa na neno la Mungu, hatutaweza kuona njia. Tunatembea daima gizani na hivyo kupoteza lengo la maisha yetu hapa duniani. Tangu vijana, katika siku hii tumuombe sana mtoto Yesu aliyezaliwa kwetu, aliye nuru, aliye sababu ya uzima wetu, atuongoze tuvuke salama na tujitahidi katika safari yetu hiyo, tushibishwe kwa neno lake na sakramenti zake. Tutachota katika safari yetu na kupoteza matumaini kama hatutakuwa tumeshikamana naye.
Nikiripoti kutoka hapa Jimbo Katoliki la Kigoma, mimi ni Teo Mwambasi George, Habari ZETU na Matukio.